TFF kwa mwenendo wake mbaya, na mara kadhaa na sisi tulikuwa tukisema kwamba shida ya Ally Kamwe inaweza kuwa sio Ally Kamwe mwenyewe, hata watu wanaomzunguka wamekuwa hawamwambii ukweli.
Mm. Mm. Ndio.
Unajua unafiki ni kitu kibaya sana.
Mm.
Pengine watu hao wanaomzunguka Ally Kamwe sasa hivi ndio wanaambia tuko unaona sasa, lakini wakati vitu vingine anafanya walikuwa wanaweza wakamshauri.
Mm. Mm.
Sasa bado ni kijana yule, anayo nafasi kubwa ya kufanya, lakini kuheshimu utaratibu, kuheshimu mamlaka, kujua nafasi yako kwa utaratibu ni kitu kizuri sana kuliko kufanya kazi zako bila kufuata utaratibu.
Mm. Mm. Mm.
Sababu kile kitendo cha kwanza tu kuitwa kamati ya maadili, maana yake ilikuwa ni busara na hekima kwamba unafanya makosa.
Mm. Mm.
Na alivyorudia mara ya pili, maana yake ni kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi bila weledi, ndio tafsiri yake.
Mm.
Sasa yanasemwa mengi, yanaelezwa mengi.
Mm.
Kamati ya maadili imeundwa na vilabu kwa mujibu wa mwongozo wa FIFA.
Ndio. Mm.
Wasemaji wameundwa na vilabu kwa mujibu wa mwongozo wa FIFA, na hata kanuni zinalinda viongozi wa vilabu wakiwemo wasemaji.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama utasema kinyume na maadili, hapo tusitafute ubaya kwamba oh, walikuwa kwenye kamati sio wako Simba wako Yanga.
Mm.
Hata wakiwepo kwenye Simba Yanga pale nao si wanakaa kwa ajili ya sheria na taratibu.
Mm. Ndio.
Sasa hili ni jambo la kulenga, lakini nadhani tungekuwa tunatumia muda kuangalia namna bora ya usemaji ambao hauwaingizi matatani wasemaji.
Mm. Mm.
Hili swala la kuingiza matatani wasemaji tumelisema mara nyingi, ni kwa sababu tuna tabia tunaleta hisia hata kwenye ukweli.
Mm. Mm.
Unajua Watanzania wanapenda sana hisia hata kwenye ukweli.
Mm.
Mimi siku nimesema kwamba Ally Kamwe haonyeki, inaonekana mbaya na mfuatafuata, sio inakuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Lakini tukiwaambia wakati mwingine hata rais wao Yanga Engineer Hersi anao wajibu wa kuhakikisha kwamba vijana wake wanafanya kazi kwa utaratibu.
Mm. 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 Mm.
Watu ukiwaambia hivyo wanaona unawafuatafuata.
Mm.
Na hili swala hili sasa hivi watu wanalichukulia kama linahusiana na timu, na ndio maana unaweza kuona wakati Ally Kamwe anakamatwa na kamati ya maadili, unasikia nao watu nao wamemshtaki, pengine kwa kudhani kwamba kamati yetu ya maadili inaendeshwa na utimu utimu.
Ndio. Mm.
Kwa tabia za viongozi kudhani hata makosa anaweza kufanya na mtu wa Yanga aonekane mtu wa Simba karatibu, makosa anaweza kufanya na mtu wa Simba aonekane mtu wa Yanga karatibu, ni vitu vya kulaani.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na wabaya wengine chawa.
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 Mm.
Unajua tabia ya chawa ni sawa na mtu ambaye tunasema hajanyonya maziwa ya mamake kwa muda kamili.
Mm.
Kanyonya maziwa ya ng'ombe. Unajua mtu ananyonya maziwa ya mamake vizuri anasema anakuwa na confidence.
Mm.
Chawa ni sasa mtu ambaye hajanyonya maziwa ya mamake kwa muda. Hawa chawa ni wabaya. Chawa yeye muda huu anataka kuchukua upande ajifanyie anamtetea kweli Ally Kamwe. Au ajifanye yeye anamponda sana Ally Kamwe.
Mm.
Hapana.
Mm. Mm.
Makosa ya kimaadili sio kitu kizuri.
Mm. Ndio.
Hakuna mtu mwenye chuki na Ally Kamwe.
Mhm.
Hakuna mtu ambaye ampendi Ally Kamwe. Isipokuwa vijana wajengewe uwezo.
Mm.
Kazi hizo wanazifanya kwa taratibu.
Ndio.
Na ndio maana nikakwambia mwanzo, ni mwendawazimu pekee anaweza kafurahi mtu akipata madhira.
Mm.
Ni mwendawazimu pekee anaweza kafurahi mtu akipata madhira. Ni mwendawazimu pekee anaweza kushindwa kumshauri mtu wakati anafanya makosa.
Mm. Mm.
Sasa ukiangalia makosa haya yamejirudia, anazungukwa na nani?
Ndio.
Hapa haraka haraka ukimuondoa Ally Kamwe, tutafute watu wanaomzunguka Ally Kamwe.
Mm.
Maana yake wanayo matatizo na kuishi kwamba hivi vilabu, labda ukiwa kwenye vilabu wewe ni kila kitu, na watu wanaishi kwa ujivuni.
Mm. Mm.
Ndio maana unaweza kukuta jambo haya yanatokea bado watu wanataka kubishana na haya mambo.
Mm.
Mambo haya yanatokea watu wanataka kuchukulia utimu.
Mm.
Na wengi wasemaji wetu wanatopea kwenye ujivuni.
Mm.
Akiwa msemaji tu wa klabu anaanza kugeuka mjivuni.
Mm.
Mamlaka ziko chini, taratibu hakuna tena kwa sababu anasemea klabu.
Mm.
Sasa tena anakuwa mjivuni. Sasa ujivuni wameanza kina Manara, huko ni ujivuni tu uliopitiliza, watu wanaacha kuheshimiana.
Mm. Mm. Mm.
Tunaweza tukakosoa watu kwa taratibu, sio kukosoa watu mpaka mambo maisha yao binafsi.
Mm. Ndio.
Watu kuna wakati walikuwa wanatukana watu hapa, wanaomba mpaka radhi.
Mm.
Unaenda unamtukana mtu mpaka muonekano wake. Sasa huo ni utani wa jadi na kwaje? Lakini kuna wakati mwingine ni kudhalilisha mpaka maisha ya watu na brand zao. Kwa sababu hii nchi watu wanapuuza kila kitu, ndio maana iko hivyo.
Mm. Ndio.
Lakini Ally Kamwe ametoboa mtumbwi kwenye mawimbi. Kwa hiki ndio ambacho kunatokea mara nyingi.
Jahazi litazama.
Mawimbi tayari yenyewe ni dhoruba.
Mm.
Ukitoboa na mtumbwi mnateketea.
Mm.
Ndicho ambacho kimeonekana.
Mm.
Yeah.
Vipi kuhusu nafasi kama hizo tetesi zikaenda vile ambavyo watu ambavyo wanazizungumza, nafasi ya pale Young Africans wanasema huenda akawa Haji Manara ndo akaishika nafasi ya Ali Shaban Kamwe.
Sijawahi kuwa na tofauti na Haji Manara, wala sioni udhaifu wa Haji Manara. Haji Manara ni msemaji miongoni mwa wasemaji ambao wameleta mapinduzi makubwa kwenye hii tasnia ya usemaji.
Mm. Mm.
Sasa kama anaweza akapata nafasi ya kuwa msemaji, maana yake ataendelea pale alipoishia na kupeleka mpira unavyotakiwa sasa kusemwa, tambo zitahitajika kusemwa na mambo yatakavyokwenda kusemwa.
Mm. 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 Mm.
Lakini taasisi kama Yanga, hata wewe ukienda kuwa msemaji pale unakuwa msemaji.
Hadi mimi.
Unasema tu, kwani unataka kwenda kusema kitu gani?
Mm.
Usemaji unakuwa unaweza kusema vitu gani?
Au unakuwa nishapangiwa cha kusema.
Taasisi lazima useme vitu vinavyotaka kufanya.
Mm.
Hata kama wakati anaanza watu wanaona ataweza huyu, lakini watu wakikuzoea unafanya.
Mm. Mm.
Mimi nadhani hatuwapangii Young Africans wala hatuwafanya, lakini wasemaji wanao, akiwa Haji Manara sawa, Akitafutwa mwingine sawa, kwa sababu tunaona ni riziki zile.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yote anaweza kupata riziki akawa msemaji wa hii club na pia kupata kuona vitu, lakini Manara sina shaka naye akipewa nafasi.
Ndio.
Ila kwa mimi ukiniuliza, tunataka tuone damu mpya, damu mpya za wasemaji kama walivyoibuliwa kina Ally Kamwe, ambao vijana hao pia watakuwa nyuma na kina Ally Kamwe.
Ndio.
Kwa maana Haji tunamjua ni msemaji, tunamjua, lakini tunataka tuone damu mpya za wasemaji ambao ndio hawa kina Ahmed Ally hao. Huko nyuma kulikuwa na wasemaji wengi wanafanya makosa, alikuwepo kina Muro, ndo hao wanatoboa mtumbo kwenye mawimbi.
Kwenye mawimbi.
Alikuwa ni maneno lazima waingize kwa sababu hisia zilitawala kuliko uhalisia. Na yeye nimemsikia Jerry Muro, hisia zimetawala kuliko uhalisia. Naye ametoboa mtumbo kwenye mawimbi, anajaribu kuzungumza vitu, kimsikiliza unagundua naye anakufikirisha tena.
Ndio.
Waheshimu kanuni ambazo zimetengenezwa na viongozi wa timu zao wenyewe. Bodi ya ligi ni vilabu.
Ndio.
Bodi ya ligi ni vilabu. Ukisikia bodi ya ligi vilabu vina interest chochote cha bodi ya ligi vilabu vimeamua. Ndio vilivyoamua hii kanuni ifanye kazi. Sasa inafanya kazi. Lakini pia itazuia watu kuzungumza mpira kwa taharuki sana. Kwa mfano juzi mzee Azim Dewji. Manake Simba wamefungwa kabla ya dabi tarehe 18 kwa kauli za Azim Dewji.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni kauli baada ya kufanya, unajua viongozi wanatakiwa wawe ni watu ambao wanatia watu moyo na kubeba maono. Lakini kauli ya Azim Dewji ni ya kukatisha tamaa. Wanasema kama mtu ambaye katengua uzu kwenye sala. Muda wa sala umefika, wewe unatengua uzu. Maana yake unataka kufanya ibada. Simba anakwenda kwenye mechi. Tunataka tusikie viongozi wanahamasisha watu kwenda kwenye mechi. Lakini anatumia muda mwingi kumshambulia mwamuzi. Ana muda mwingi kulalamika. As if sasa wanajiandaa wakifungwa waseme Arajiga akawafunga. Simba hawezi kufungwa na Arajiga, watafungwa na Yanga. Yanga hawezi kufungwa na Arajiga, watafungwa na Simba. Makosa ya mchezoni haiwezi kufanya upoteze mchezo mzima. Kwani penalti ukinyimwa moja, wewe ukifunga goli lingine watakataa?
Hawakatai.
Ulifunga magoli mangapi watu wamekataa? Sasa makosa yale yasiharakishe kila kitu kuonekana haifai. Lakini huyu mzee kaongea, hajatokea mtu yote wa Simba angalau kuonyesha usmart kwamba anachokiongea yule mzee hakifai. Tafsiri yake ni kwamba hawa vilabu ukiwafuatilia ndani wanahusika hawa kupanga matokeo. Kwa sababu alishakuwa mfadhili huyo. Unapoanza kumshambulia mwamuzi leo vile, manake timu zetu zinashinda nje ya utaratibu wa mpira kiwanjani.
Ndio.
Sasa kauli ya Azim Dewji, Simba wamefungwa kabla ya dabi tarehe 8.
Simba ishafunga.
Washafungwa kabla ya dabi tarehe 8 kwa sababu ni kauli za kukatisha tamaa. Na watu wa Simba hawajatoka mbele. Hatukatai. Inawezekana mkawa mna changamoto na mwamuzi. Huyu mwamuzi katika mechi 8 za Simba alizochezesha, Simba wamefungwa mechi 3, wametoa sare 1. Lakini kutoka kiongozi aliyewekwa kiongozi anaheshima kwenye klabu anaongea hivi, sio jambo dogo kwa kificho.
Ndio.
Maana washabiki wanacheka, kwani yule kiongozi sasa hivi mbona mnamsikiliza alichosema? Lakini tukirudi kiuhalisia, huko nyuma kuna mwamuzi anaitwa Howard Webb. Alikuwa anatumiwa sana kwa Manchester United, mechi zake akichezesha wanashinda. Walikuwa wanaongea mashabiki, huwezi kusikia kiongozi wa Arsenal au timu gani akatoka mbele. Lazima mpira ulindwe kwa wakati mwingine kwa maadili, ulindwe kwa kusema.
Ndio.
Na nadhani TFF watamwita mzee Dewji, ataitwa.
Azim Dewji.
Ataitwa kwa sababu ile ni mashambulizi ya mamlaka. Kumshambulia mwamuzi kwamba atatuonea ni kushambulia mamlaka ya mpira, kuishambulia kamati ya waamuzi na kufanya mpira wetu sasa kila siku uonekane hamna kinachopiga hatua. Hatukatai viongozi wa shirikisho, waamuzi wetu wana changamoto, lakini hazijafikia hatua sasa waonekane sasa sio binadamu, ndio hawafai kabisa. Sasa kila mwamuzi hatakiwi. Mchezeshwe na nani nyinyi? Mchezeshwe na nani sasa? Maana sasa hivi watu hawana timu nzuri kiwanjani, wanafikiria kwenda kuumizwa na mwamuzi. Tengenezeni timu. Kauli ya Azim Dewji ilibidi watoke mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba walaani, kwa sababu kiuhalisia Simba wamejiandaa kisaikolojia. Kama wakifungwa waseme kwamba mwamuzi kawanyonga. Baada watulie, wahamasishane kwenda kiwanjani wakashangilia timu yao, waseme mwamuzi kawanyonga. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo nadhani wanafanya makosa makubwa.
Na wanaenda kutazama kama mwamuzi anaenda kuwanyonga, hawaendi kushuhudia mpira.
Ni kosa kubwa, ni kosa kubwa, ni kosa kubwa.
Tuelekee kwenye hiyo hiyo dabi ya Machi 8. Tunaweza tukasema kwamba mtu yoyote anaweza kunyolewa kwa matokeo yoyote atakayotokea kwenye mchezo ule kwa upande wa makochi.
Dabi hii ni kama saa ya ukutani. Kila mtu ana haki ya kuiangalia, tena iko sebuleni. Dabi ya safari ni saa ya ukutani iliyokuwa sebuleni. Saa ya ukutani hata mgeni anaangalia, wewe mwenyeji unaangalia, tofauti na saa yako ya mkononi. Kwa nini? Timu hizi zinakutana kipindi ambacho zinafanana matukio, zinafanana ubora, zinatofautiana ubora.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Na ukiziangalia namna zinavyocheza unagundua yoyote anayekuwa na nidhamu anapata matokeo. Kwa mfano, safu ya ulinzi ya Yanga na Simba zote ni kama jiko la gesi, linawaka haraka linazima haraka. Zinaweza zikafanya makosa, zinaweza zikarekebisha makosa. Hawa wote mimi nimewafanyia utafiti, wanafanya makosa sana kwenye kudefend turnovers. Kwenye football turnovers ni kipindi ambacho Mpira ulikuwa kwenye himaya yako, ghafla kwa kutoka ukakutoka kwa namna mbili, ukatibuliwa na wapinzani kwa maana interceptions, ama ukafanya wewe kitu ambacho kinaitwa fumble.
Mm.
Fumble, umepiga pasi haijafika, ndio alitumeona kina Chema anafungisha fumble ile.
Mm.
Fumble, umepiga pasi haijafika, mlitaka kupasiana hamjafikishana, ndio inakuwa fumbles.
Mm. Mm.
Lakini pili, interception, watu wameingilia, mmetibuliwa. Timu hizi ukifanya destruction ya turnovers wanafungika. Simba wamefungwa kwa turnovers, Young Africans wamefungwa kwa turnovers. Sasa hili ndio jiko la gesi. Safu zao za ulinzi Simba na Yanga ni kama jiko la gesi. Na waka haraka, linazimika haraka. Unaweza kacheza vizuri, ukiwa pressurized tu wamezimika haraka. Wote wameruhusu magoli ya turnovers.
Mm.
Sasa kuelekea dabi ni mechi ambayo huwa inazalisha makosa ya namna hiyo.
Ndio.
Ndio maana nikasema hii ni kama saa ya ukutani ambapo kila mtu ana haki ya kuangalia dabi hii. Ndio maana unaona maneno sio mengi.
Mm.
Timu hizi zina ubora sana kwa wakati kuliko rekodi ya huko nyuma. Na Arajiga wanamsingizia tu. Timu ni bora wakati huu. Waende uwanjani tukazione zinavyocheza kuliko kutafuta mambo ya nje ya uwanja. Hawa ni mashabiki ambao wamezoesha kushinda nje ya uwanja. Ndio wanatumwa mpaka kwa waganga wakachukua ilizi. Mashabiki wa hizi timu ndio wanatumwa mpaka kwa waganga. Ndio wananyunyizaga dawa hawa.
Mashabiki.
Wanasindikizwa na makomando wao kunyunyiza dawa. Wanazunguka. Sasa nafikiri shabiki kama huyo yeye anachoamini si uchawi tu.
Hao ni mashabiki.
Hawa mashabiki utasikia tu hajapita mlango huu. Hajapita, wanaacha kuangalia makosa. Nimeshakwambia hizi timu zote kama jiko la gesi zinawaka haraka, zinazima, zinafungwa kwa turnovers na hasa fumble hii.
Mm.
Kwa maana mipira yao wanafanya makosa, nataka piga pasi haifiki cha marauni.
Mm.
Huku nako ndo huko mtu anaenda kupiga pasi imekataa, mtu ameiwahi hivyo.
Mm.
Tuliona magoli ya Azam yote yalifungwa katika na turnover.
Mm.
Ile ya kwanza ile turnover, mtu anaenda katika hit pass turnover ilikuwa ni fumble, mtu kainyang'anya kaenda ndani hivyo.
Mm.
Na turnover. Sasa timu zina makosa. Yanga African tuliwashuhudia wamecheza na nani wale? Wale walikuwa nani? Hawa nani? Mashujaa.
Mm.
Walikuwa wanafanya turnover. Tunaenda wananyang'anywa mpira katikati wanafungwa. Sasa haya ni makosa ambayo kwenye timu yapo. Shabiki anatakiwa ajue.
Mm.
Mkifanywa fumbles mnafeli, mkifanywa interceptions mnafeli.
Mm.
Kwa hivyo ndio mapungufu yaliyoko kwenye hizi timu, kama jiko la gesi kwenye kujilinda. Unawaka haraka, lazima haraka.
Lazima haraka.
Zitakufurahisha wakati fulani, wamekuchanganya. Sasa mnakwenda kwenye dabi, haya ndio makosa yanaweza kusababisha hizi timu.
Mm.
Na dabi tumesema ni saa ya ukutani, kila mtu ana haki nayo, akiangalia sana iona pale.
Mm. Anaiona.
Hii dabi kama saa ya ukutani. Kwa hivyo panahitajika sana utulivu. Lakini ukienda mbali, kwa Young Africans ukiniangalia kikosi chao nasema Dube ni kama chaga ikivunjika wanalala chini yangu.
Mm. Ukiona maana gani MKALABOKO?
Dube hana mbadala kwa Young Africans.
Mm.
Ile ndio chaga.
Si Musonda yupo.